Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, thumma assalatu wassalam ala ashrafil khalqi sayyidina wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam na wale ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa darasa zetu katika fiqhi kitabu Safinatu Nnajaa, na leo hii tunatazama sasa masharti ya sijida. Watukufu wa Islam, kila nguzo katika nguzo za swala au nguzo katika ibada hizi zinakuwa na masharti yake. Sio unasujudu tu lakini hujui masharti ya kusujudia. Ile sijida yako ina masharti. Kama hujayatimiza nguzo yako hujaikamilisha, na kama hujakamilisha nguzo, swala yako ina matatizo hiyo. Naam. Kwa hiyo masharti ya kusujudu ndiyo faslu yetu ya leo. Faslun, kipambanuzi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, kipambanuzi. Shurutu sujudi saba, sharti za kusujudu ni saba. Masharti ya sujida ni saba. Kwanza, an yasjuda ala sab'ati a'dha'i, ni kusujudu juu ya viungo saba. An yasjuda ni kusujudu ala sab'ati a'dha'i, juu ya viungo saba. Hakikisha unaposujudu viungo vinavyokamata ardhi, vinavyokamata msala wako kwenye ardhi ni viungo saba. Naam, tutaviona huko mbele ni viungo vipi. Wa antakuna jabhatuhu makshufa, na liwe paji lake la uso liko wazi. Wa antakuna jabhatuhu, na liwe paji lake la uso makshufa, liko wazi. Wewe unayeswali paji lako la uso liwe liko wazi, sio unavaa kofia. Wanaume wengine mpaka inafunika nyusi, anasujudu juu ya kofia, haitakiwi, liwe wazi. Au mwanamke anavaa nikabu mpaka kwenye swala, ikawa paji lake la uso limefunikwa, hiyo itakuwa umekosa sharti na umeharibu swala yako. Kwa hiyo liwe wazi paji la uso. Watahamulu birasihi, na kufanya uzito wa kichwa chake. Watahamulu, na kufanya uzito birasi, kwa kichwa chake. Watahamulu, na kufanya uzito birasi, kwa kichwa chake. Yani kile kichwa chako ukiachie uzito wake, usije ukawa kama vile mwingine anaswali kama hataki aguse chini vizuri anajizuia zuia. Hapana, hata kichwa chako kiwe na uzito wake wa desturi wa kawaida. Kikikaa sio usugunie kichwa, sio uchune uso, hapana. Ule kichwa chako uzito wake ule ulionao, basi uachie pale kwenye kichwa, kwenye sijida, kwenye mswala wako, kibakie pale na uzito wake. Watahamulu birasi, na kufanya uzito wa kichwa kwa kichwa chake. Wa adamu lhuwi, na kuacha kuporomoka lighairihi, kwa jambo jenginelo. Wa adamu lhuwi, na kuacha kuporomoka lighairihi, kwa jambo jenginelo. Asitokee mtu anaporomoka chini, labda kaona mdudu anataka kwenda kumuondosha hivi, halafu ndo akaunganisha akasema madamu nilikuwa muda wa sijida ushafika, basi sasa ngoja naigeuza kuwa sijida. Hapana, ukiwa unaporomoka kutoka juu, basi moja kwa moja uwe makusudio yako unakwenda kwenye sijida. Sio mfano mtu katoka kwenye itidali akataka kuporomoka kwa ajili ya jambo jinginelo, halafu ndo akaunganisha kuwa ndo sijida hiyo hiyo hiyo. Hapana, akiwa anatoka juu anakwenda chini kwa ajili ya sijida, iwe ni kwa ajili ya sijida, sio kwa jambo jinginelo. Wa adamul huwi, na kuacha kuporomoka li ghairihi, kwa jambo jinginelo. Wala yasjuda, na wala asijakasujudu ala shay'in, juu ya kitu yataharaku, chenye kutukusika, chenye kutingisika, biharakatihi, kwa kule kutikisika kwake. Yani wala yasjuda, wala asijaka sujudu ala shay'in, juu ya kitu. Yani akawa kuna kitu kimeungana naye, labda kavaa kofia ina nyuzi inaning'inia, au kilemba kile cha mkia, kama mwanamume kavaa kile kilemba kafunga, au kina mkia mrefu, ule mkia akienda chini hivi kusujudu unakuja mbele uso wake, anaukalia kwenye sijida, anausujudia. Au akinyanyuka unamfuata. Ukiwa kuna kitu cha aina hiyo kimemkamata naye kichwani labda au kwenye mwili wake sehemu za juu hizi, akienda kwenye sijida kinakuja kinakaa mbele, anasujudu juu ya kile kitu, haitakiwi. Kwa hiyo alla yasjuda, wala asija akasujudu ala shay'in, juu ya kitu yataharaku, kinachotukusika, chenye kutukusika, biharakati, kwa kule kutingisika kwake. Sawa eh?
Hicho kitu kama hicho haitakiwi. Au kofia mwanamume kubwa kidogo, ni si saizi yake, akienda hivi na kuja mbele, anaikalia kwenye paji la uso, anaisujudia, akirudi hivi nayo inarudi. Kitu kama hicho hakitakiwi. Hakikisha katika swala yako hamna kitu kinachotikisika, kinachoning'inia kikawa kinakuja mbele wakati wa kusujudu. Au wewe mwanamke umeweka na kabu yako umepandisha juu, ni kabu yako hivi umepandisha juu, kile kitambaa ukisujudu kinakuja mbele, unakikalia hapa kwenye paji la uso unasujudia, hakitakiwi kitu kama hicho. Wartifa'u asafilihi, na kunyanyua chini yake, ala aalihi, juu ya juu yake. Angalia Kiswahili hicho kinavyotafsirika. Nitakupa mfano ni kitu gani. Wartifa'u asafilihi, na kunyanyua chini yake. Yule mwenye kuswali anaposujudu, sharti ni kwamba kule chini yake ndio kunyanyuke, ala aalihi, juu ya juu yake. Nitakufahamisha vizuri. Wartifa'u asafilihi, na kunyanyua chini yake, ala aalihi, juu ya juu yake. Yani kibinadamu kiuno ndo sehemu ya chini kwenye umbile la mwanadamu, eh? Lakini kwenye sijida ni kunyanyua kule chini. Chini si ni kiuno, basi kule chini ndo kuinuke. Ala ali, kuwe juu ya kule juu. Juu ni huku kuanzia kwenye kifua na kichwa. Kwa hiyo ukija kwenye sijida, mfumo haia le umbile la sijida, basi kule mgongoni ndio kukae chini, halafu hichi kiuno ndiko juu. Si unaona shape ya mwenye kusujudu kwamba huku chini kwa mwili ndiko kunanyanyuka na huku juu kwa mwili ndiko kunakuwa chini. Huo ndio mfumo wa sijida, na tunaweza tukaonesha kwa vitendo, tukafanya picha halafu mkaona tafsiri ya hilo zaidi. Watumaanina tufi, na kutulizana ndani ya hiyo sijida. Watumaanina tufi, na kutulizana ndani ya sijida. Sio unasujudu lakini pap pap kama unairipua ripua. Unaposwali namna hiyo, basi swala yako utaiharibu. Na hapo kuna kipengele kidogo kimeandikwa khatima tu mwisho. Kichi kinaungana na hicha juu, kinatueleza hivyo viungo saba vinavyotakiwa mtu asujudie juu yake. Ni viungo vipi? Khatimatun mwisho. A'dha'u sujudi sab'a, viungo vya sijida ni saba. Aljabhatu, paji la uso, kiungo cha kwanza kinatakiwa kishike chini ni paji la uso. Wa butunul kafaini, na tumbo za viganja viwili. Viganja vyako viwili hivi matumbo yake haya ndiyo yashike chini. Hichi kiganja kikamate chini. Sio ulodi, kwa sababu mpaka mafuta mazuri, kiganja chako hakigusi chini, unagusa chini viganja vyako viwili katika sijida. Warukubatani, na magoti mawili, vishakuwa vingapi hiyo? Aljabatu, paji la uso cha kwanza. Butunul kafaini, tumbo, matumbo au tumbo, matumbo ya viganja viwili. Itakuwa viganja viwili tayari ni viungo viwili, na lile paji la uso cha tatu, vitatu hivyo. Warukubatani, na magoti mawili, tatu na mbili hizo tano. Wabutunu asabi rijlain, na tumbo na matumbo ya vidole vya miguu miwili, saba, sita, saba. Wabutuni asabi rijlain, na matumbo ya vidole vya miguu miwili, tayari viungo saba hivyo, maana vingine ni viwili viwili. Naam, inshallah leo tutafikia hapo katika darasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wafahamu wa kile tunachokisoma na atujalie tuweze kufanikiwa na kupata malipo kamili kwa ibada zetu, na pale tunapokosea Mwenyezi Mungu atuchukulie na atusamehe. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.